Namshukuru Mungu baada ya mechi iliyopita na mpaka tunakwenda kujiandaa katika mchezo wetu unaofuata. Wachezaji wana hali, wana morali na wako vizuri, na sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu muhimu katika mechi ya kesho dhidi ya Rhino. Kiufundi hapo mambo mengi tumeongeza, japokuwa vile vile kuna athari ambayo inapatikana wakati ligi inapokuwa imechanganya afu baadaye ikasimama kwa muda. Lakini yapo mambo ambayo tumeyafanyia kazi, tumeongeza, basi tuna imani kwamba Rhino ni timu nzuri, timu kongwe, lakini nafikiri Pamba ni kongwe zaidi kuliko Rhino. Kwa hiyo tunawaheshimu Rhino kama timu kongwe na sisi ni timu kongwe. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kupambana kuchukua pointi tatu muhimu katika mchezo wa kesho. Wachezaji wako vizuri, morali iko juu na tuna imani kwa morali yao tutapata ushindi kwenye mechi ya kesho. Na tunaomba washabiki na wapenzi wote waje wajitokeze kwa wingi kuja kuipa timu yao support. Kwa sababu Pamba ni timu yao, ni timu yetu na ni timu ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje waipe support na tunatumai kwamba yani mpenzi au mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo waje kwa wingi ili waongeze hiyo hamasa ili tuweze kupata ushindi.
Mimi naitwa Shabani Shija, daktari wa Pamba. Katika hali ya kimaandalizi kwa dhidi ya mechi yetu na Rhino, naona kila mmoja ameplay part yake, walimu wameplay part yao na mimi vile vile nimeplay part yangu na part yangu katika upande wa uuguzi au udaktari katika timu ya Pamba. Timu ya Pamba iko vizuri, wameandaa vizuri na wachezaji wangu wako vizuri. Kihali ya kiafya wako vizuri, wako tayari kwa mchezaji yote atakayekuwa amepewa nafasi ya kucheza, wako vizuri, isipokuwa labda tutamkosa mchezaji mmoja ambaye ni majeruhi ambaye anaitwa Berege. Hali yake sio nzuri, kwa hiyo yeye atakosa mchezo wa Rhino. Kwa hiyo wengine wote wako katika hali ya afya njema tu, wako tayari kwa yote akipewa nafasi atacheza.
Usikose kuifuatilia Pamba TV, kuifahamu Pamba Sports Club, mashabiki, makocha, viongozi, malejendari pamoja na historia ya Pamba. Pamba TV ni ya kwako.